Sasa ijabu binafsi fala tuzaku anfusakum ni kujifakhirisha kwa mambo ambayo Mungu amekupa, na Mungu anatoa mengi. Wapo hapa ambao Mungu amewapa mali, wapo wengine Mungu amewapa siha, wapo wengine Mungu ametupa elimu, tupo wengine Mungu ametupa uzuri wa sura, tupo wengine Mungu ametupa watoto, tupo wengine Mungu ametupa kila aina ya neema mbalimbali. Hawezi kuchukia mtu akasema mimi sijapewa kitu na Mungu, nasubiri hicho alichonipa nikigundue ni kipi. Unataka kujua mpaka uambiwe wewe umeneemeshwa kipi. Hizo pumzi unazokupua Mungu amekupa ni neema. Huo uzima ambao unao Mungu amekupa ni neema. Kule kwamba unanisikia mimi mzungumzaji, Mungu amekupa ni neema. Kule kwamba unaniona mimi, Mungu amekupa ni neema. Neema ya jicho moja tu, jicho moja tu ambalo umeona kutokea ulipozaliwa mpaka leo, bila ya kuambiwa lipia bili yake wala kukatwa tax wala kufanywaje, bure, free of charge. Mungu amekupa ni neema. Anasema katika Qasas Bani Israil, inna rajulan abada Allaha 40 sanatan au 60 sanatan. Mwenyezi Mungu alikuwa na mja wake katika Bani Israil, alifanya ibada miaka 60 anamwabudu Mungu. Hapo katika kisiwa, ambata Allahu lahu shajaratan min yaqtin, Mungu akampa matunda akawa anakula matunda yake. Wa ajra Allahu lahu ainan ma'inan, Mungu akamtolea chemchemu ya maji chini ya ardhi akawa anakunywa huku anaendelea na ibada zake. Alipofariki huyu, akhbarun bima sayakun, Mwenyezi Mungu alimwambia ya abidi udkhulil jannata barahmati, ewe mja wangu nenda peponi kwa rehema yangu mimi Mola wako. Yule mja kwa kuwa alikuwa amefanya kazi ya ibada miaka 60, si mchezo, unasali tu. Akaambia Mungu, mbona unaniambia niingie peponi kwa rehema yako? Haina amali, mimi nilifanya ibada hivyo miaka 60, sio rehema, rehema zako tu. Biamali ya Rabbi, niingie peponi kwa kazi niliyoifanya. Mbona unasahau kama nilikuabudu miaka 60? Itakuwaje unaniambia tuingie peponi kwa rehema yangu, kwamba umenihurumia? Umenihurumiaje na mimi nilikuabudu? Ibada yangu yote iko wapi miaka 60? Udkhulil jannata birahmati, nenda peponi kwa rehema yangu. Nimekusikitikia mja wangu. Anasema la, bal biamali, niambie niingie peponi kwa amali yangu. Allah akawaita malaika, akawaitia na mizani. Wa mizanu lqisti lilwafai sayunsabu, mizani fala tudlamu nafsun shay'a, hakuna dhulma. Waja wa Mwenyezi Mungu malaika waambie, pimeni kati ya neema moja tu ya jicho moja nilompa huyu mja wangu na amali zake za miaka 60. Zikawekwa amali za miaka 60 huku na jicho moja, jicho likazamisha amali zote za miaka 60. Akaambia khudhuhu ila nar, mchukueni mpelekeni motoni. Mpelekeni motoni. Ya abdi, ewe mja wangu, man alladhi waffaqaka lilibada, kama ni ibada, nani alikupa taufiki ya kufanya? Nani alikupa nguvu za kufanya ibada? Nani alikupa uwezo wa kufanya ibada? Neema zote nilizokupa, kwanza hujalipa hata thamani yake wala shukrani yake. Wewe umetoka katika tumbo la mamako, wewe ufahamu kitu chochote, amekuchunga chunga. Allahu razaqakum, Allahu khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Wewe hutaki kulipa shukrani zote, unaniambia biamali, amali yako hiyo yote imezamishwa na neema ndogo. Nenda motoni biadli, tena sikuonei, huo ni uadilifu wangu. Akawa analia, ya Rab, ya Rab, bal adkhulu ljannata birahmatik, niache nikaingie peponi kwa huruma zako. Basi huruma zako, huruma. Ndio maana Mtume angesema wallahi lan yadkhula ahaduna aljannata biamali, wallahi hakuna atakayeingia peponi kwa amali yake. Qalu hatta anta ya Rasulallah, wakamuuliza hata wewe ya Rasulallah? Akasema hatta ana, mpaka mimi, illa an yataghammadani Allahu biwasi'i rahmati, labda Mungu anipe rehema zake. Sisi tunatekeleza tu, ni amri ya Mungu hii. Na nani anaweza kusimama akasema mimi kwanzia niwe Muislamu wa kweli nimetekeleza Uislamu wangu bila dosari mpaka leo?
Wewe ukisali alfajiri ya dhuhuri unaipita, ukisali ya dhuhuri alasiri inakupita, ukisali alasiri isha huipati. Leo unasali, kesho unakuwa khamsu salawat, kesho kutwa unakuwa arbau salawat, kesho nyingine thalathu salawat, siku nyingine raka sala mbili, siku nyingine usali mpaka Ijumaa. Alafu utaringa amali zangu, amali zangu ziko wapi? Amali zako? Mnyenyekee Mola wako. Sasa ile kusema kwamba rabbi aina amali, amali yangu iko wapi? Al-ijabu bin nafs, ile ndo kujionyesha, kujiona kwa nafsi kwamba mi nilifanya, mimi nami katika watu waliotenda na mie nimo, amali ya miaka 60 yote. Ile ndo ijabu bin nafsi, kupendezewa na nafsi yako. Acha tabia hiyo ewe Muislamu. Mtume saa salam anasema laqad auha Allahu ilayya an tawadau hatta la yabghi ahadun ala ahad wala yafkharu ahadun ala ahad. Mtume anawaambia Waislamu tawadau. Tawadha maana yake jidunisheni, yani jidhalilisheni baadhi yenu kwa mbele ya wengine wenzenu. Mtu asijikweze mbele ya mwenzake, yani yatawadha. Man tawadaa lillahi rafaa, mwenye kutawadha yani ile ah, mi mdogo, ah, mi ndo mtu mnyonge, ah, mi mtenda dhambi, mi asi, sio, mi ndo mcha Mungu, mi ndo alimu mkubwa, mi ndo baba lao katika iman. La, tawadhu ni ile mtu bado msijafika mahala popote, alhaqir anini, ile ndo tawadhu. Mtume anasema tawadhau, jidunisheni, jidhalilisheni, hata la yabghi ahadun ala ahad, mpaka asiwe ni mwenye kumfanyia uadui mmoja kumfanyia mwenzake, wala yafkharu ahadun ala ahadin, wala asijifakhirishe mmoja mbele ya mwenzake. Ni mara ngapi umewakuta Waislamu wawili, mmoja anajifakhirisha mbele ya Muislamu mwenzake? Ni mara ngapi umelikuta kabila fulani linajifakhirisha mbele ya kabila fulani? Ni mara ngapi umemkuta mwanamke fulani anajifakhirisha mbele ya mwanamke mwingine? Ni mara ngapi mtoto wa fulani umemkuta anajifakhirisha mbele ya mtoto fulani? Ni nani huyo alikuwa bora zaidi mbele ya Mungu? Na tabia hizi sisi Waislamu tumezipokea kutoka wapi? Tumezitoa wapi sisi? Nani alotangaza ubora wako wewe? Nani alosema? Leo tumewekana matabaka matabaka, tumewekana matabaka matabaka. Watu wa kutoka sehemu fulani ni bora kuliko watu wa kutoka sehemu fulani, na watokao sehemu fulani si bora, bora wao ni kutoka fulani. Kwa hiyo wamewekana standard fulani fulani, 1, 2, 3, 4, matabaka matabaka. Ni nani aloyafundisha haya? Na tumeambiwa fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, musijitakase nafsi zenu, ye Mungu ndo anajua ni nani mcha Mungu. Mtu asitokeze akasema mimi ndo mcha Mungu wao. Qur'ani inasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu lfusuqu ba'da al-iman waman lam yatub faulaika humu dhalimun. Katika Suratul Hujurat kuna mafunzo kamili juu ya wale wenye kujitukuza nafsi zao, wanaokuwa na tabia ya ijabu bin nafsi. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mulioamini. Na Abdullah ibn Mas'ud anasema idha samita qaula Allah ya ayuha alladhina amanu faawi nafsak, ukisikia Mungu anasema enyi mulioamini, fungua masikio yako vizuri. Fa imma khairun yu'maru bih au sharrun yunha anhu, imma ni khairi Mungu anataka kukuamrisha au ni jambo ovu Mungu anataka kukukataza. Sasa hapa Mungu anakataza jambo ovu, tabia chafu. Enyi mulioamini, madha ya Rab, la yaskhar qaumun min qaumin, wasidharau watu kuwadharau wenzao. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wadharauliwa wao ndo wakawa bora kuliko wenye kudharau. Hapo sasa, kumbe yule anajitapa, mie ndo nani, mie ndo nani, mie ndo nani. Yule anayemtambia kumbe yeye ndo bora kuliko yule anaye.
Huenda ikawa hivi. Kwa sababu gani? Mungu ndo anajua, huwa a'lamu biman ittaqa. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, huenda wadharauliwa wao ndo wakawa bora kuliko wenye kudharau. Allah anasemaje? Wala nisaun min nisain asa. Ukiona aya ina separate wanaume kando na wanaume kando, unajua hapo kuna mambo makubwa Mungu anataka kukuletea, kuna strong message. Kuna mwanamke mmoja kutoka Ireland au kutoka Australia alihoji sana juu ya Qur'an, akasema kwa nini hii Qur'ani kila ikizungumza inazungumza dhamiri ya wanaume wanaume? Mi napenda sana Qur'ani, napenda Uislamu, napenda na tabia zao, lakini kitu kinachonikwamisha ni sisilimu, ninapata mashaka katika baadhi ya aya. Qur'ani kila ikisema inasema kwa dhamiri ya hii badala ya she. She haitumiki sana, dhamiri ya wanaume wanaume tu, wanaume wanaume tu. Sasa sisi wanawake tuko wapi? Unajua zama hizi watu wanakimbilia usawa usawa usawa, mpaka katika Qur'an anapekua, akafanya research huyo, anaona aya zote za Qur'ani, kila Mungu akisema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mbona hakuna dhamiri ya kike? Ya ayyatuhallati amanna, dhamiri ya wanawake wako wapi? Ina maana huyu Mungu wa wanaume tu, wanawake mbona hawataji? Ufahamu? Na leo ndo ulimwengu wa hivyo, wanawake wengi wanazungumzia hayo, usawa usawa. Basi sawa, tufanye usawa. Ikija wakati wa Olympic, wanaume wakikimbia 100 meters wachanganywe na wanawake, wasio wanaume mbali, wanawake mbali, wanaume na wanawake mchanga, si usawa? Wakimbie wote, wang'ang'anie medali. Ikifika wakati wa boxing, heavyweight champion wa kike na wa kiume wapambane katika ringi ya boxing, si usawa jamani? Au usawa huu unaong'ang'aniwa katika baadhi ya mambo tu, kwengine inabakia vile vile, wanawake mbali. Na ukienda kwenye boxing utaona wanaume peke yao. Kwa nini mwanamume hapigani na mwanamke kama tunataka usawa? Au hawakimbizani wanaume pamoja na wanawake? Usawa katika baadhi ya mambo tu. Lakini alikuwa na hoja zake akiziona ni za msingi, na mtu akiwa na hoja zake usimtukane, mweleweshe. Akasema Mungu kwa nini anatumia dhamiri ya mwanamme hatumii ya mwanamke? Na kwa nini mwanamke anapewa moja katika mirathi, mwanamme anapewa mbili? Vitu kama hivyo. Basi kapata mmoja katika wanachuoni akamwelewesha, akamwambia hii Qur'an ni kitabu fasihi kuliko vitabu vyote vya dunia nzima, na imetumika aya hizi za Qur'ani kwa lugha ambazo zinaleta ufasaha wa hali ya juu kuliko vitabu vyote vitakavyoonekana na kusomwa katika ulimwengu huu. Kwa sababu gani? Mtume saa salam alipokuja, alikuja katika zama za watu bulaghau na fusaha. Unajua kila mtume alitumwa kwa watu wake na miujiza inayofanana na wale watu. Wakati wa Nabii Musa kulikuwa na wachawi wengi, mtume akapewa miujiza inayofanana na uchawi, lakini si uchawi. Kamba zinakuwa nyoka, lakini yeye alikuwa akiangusha fimbo inabadilika kweli inakuwa nyoka. Wao walikuwa wakifanya kiini macho. Aliletwa wakati watu walikuwa madaktari wakubwa wakubwa, yeye akaletwa kwa sifa kama za udokta, lakini ilikuwa miujiza kiasi kwamba udokta wake hata akifa mtu anamfufua, na wengine na wengine. Sasa Mtume Muhammad alikuja katika zama za watu ambao walikuwa wana ufasaha wa kusema. Akitaka kukufahamisha kitu unafahamu kwa ule ufasaha wake. Hata kuna wakati Bwana Mtume alikuwa anamfundisha mtu swala. Sasa ule mtu hawezi afahamu, eti anaambiwa bwana, sala raka 4 adhuhuri, raka 4 alasiri, magharibi raka 3, isha raka 4, alfajiri raka 2. Umehifadhi? Akisema bado sijafahamu ya Rasulullah. Raka hizi huwezi kuzipa, siwezi. Mmoja akamwambia Rasulullah, wacha nimfahamishe mie. Akamwambia nitamfahamisha. Mfahamishe. Akamtungia mashairi, akamwambia inna salata arba'un thumma ba'dahunna arba thumma ba'dahunna thalathatun ba'dahunna arba'un wa salatu lfajri la tudayya. Akasema umefahamu? Akasema sasa tayari.
Na hii inaonekana ushairi ulivyokuwa una nafasi yake. Kamtungia mashairi eh? Akafahamu kwa mashairi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja Ansari mwanzo wa kusilimu, katika mandubi wale walikuja kumtembelea Mtume akiwa pamoja na ami yake Abbas. Alikuwa ni bwana mmoja Saad anaitwa, alikuwa mshairi. Basi Mtume alikuwa anamsikia huko. Alipouliza man ant, Saad anasema ashair, yule mshairi. Mtume alifurahi, manake unajua mshairi wakati wa Mtume ni kama channel au idhaa leo, channel ya television au idhaa yoyote ya radio au gazeti, ndio mshairi wakati ule, kwa sababu watu wakimpata mshairi risala na message zao zinakwenda. Sasa Mtume alikuwa anawafurahia washairi. Tizama hapa mshairi alivyomfundisha mtu mpaka akaelewa kitu gani. Basi na Uislamu ulikuwa unatukuza baadhi ya, mpaka katika Qur'ani kuna sura kamili inaitwa Suratu Shuara, sura ya washairi. Sasa washuarau yattabi'uhumul ghawun, mpaka mwisho wa aya ikawasifu washairi wa Kiislam, illa alladhina amanu. Kwa hiyo kamwambia hii Qur'ani ilikuwa ni kitabu kimeletwa wakati wa watu mafasaha. Sasa mpaka watu walipoisoma Qur'ani na Muhammad mwenyewe hakusoma, wakajiuliza nani anaweza kuleta kama Qur'an? Na wakawa challenge na Qur'an. Waambie qul la in ijtama'at al-jinnu wal-ins, al-insu wal-jinn, wakijikusanyika majini na watu wote, ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, walete kama mfano wa Qur'ani, waandike Qur'ani yao kama mfano, basi hawatoweza kuleta mfano wake. Walikuwa challenge na Qur'an, leteni kama Qur'an. Watu wakakaa wanaumiza vichwa. Wapo waliotunga sura moja moja, mwingine sema inna a'tainaka an-nawahid fasalli rabbika, inna a'tainaka al-jawahid fasalli rabbika an-nawahid, man abghadha al-khamra fahuwa kafir. Mwingine kusema wal-ajinatu ajna, yani vichekesho vichekesho, lakini wakashindwa kuleta mfano wa Qur'an. Sasa ingelikuwa hii Qur'ani imekuja kwa njia ya vile anavyotaka yule mwanamke, ingechosha. Kwa sababu gani? Anataka kila mahali palipotajwa mwanamume atajwe na mwanamke. Yani mfano Mwenyezi Mungu aseme ya ayyuhalladhina amanu wa ya ayyatuha allati aman kutiba alaykumus siyam kutiba alaykunna siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum kama kutiba ala allati min qablikum la'allakum tattaqun la'allakunna tattaqun. Yani ikitajwa wanawake wanaume, hapana. Kitabu gani kinakwenda hivyo? Hata ufasaha wa lugha yoyote hakuna vichekesho kama hivyo. Hata ukienda mahakamani utamsikia kadhi anasema mshtakiwa, hasemi mshtakiwa wa kike na wa kiume, washtakiwa. Kuna maneno yanatumika jame shamil, umetosheka wewe. Kukihitajika kubainishwa baadhi ya mambo, utaona kunachambuliwa sasa. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika baadhi ya aya ndo anachambua, anasema inna Allaha la yudhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha ba'dukum min ba'd. Mwenyezi Mungu hapotezi amali ya mtu yoyote katika nyinyi, awe mwanamke au mwanamume. Asione kwa kuwa ametajwa mwanamume basi ikawa la, ile ikitajwa mwanamume inakuwa ni shamil. Ikija ya ayyuhalladhina amanu, ameingia pale sio mwanamume tu, bali mwanamume na mwanamke, mkubwa mdogo, mtoto, wote wale wameamini, mukallafuna ambao wanakalifishwa na sheria wameshaingia pale ndani. Leo hii Qur'ani tungeiona hivi ingekuwa tabu kama hili, halibebeki. Mtu labda awe na gari yake special anabeba Qur'ani anakokwenda, lakini imekuja kwa ufasaha huu. Sasa ikifika wakati kuna aya zinataka kubainishwa kwa ule umuhimu wake, ndio utakuta inatajwa wanawake mbali na inatajwa wanaume mbali. Yani hii ni darsa refu, nikizungumzia tutatoka katika maudhu, lakini tunagusia by the way. Kamjibu kuhusu habari ya mirathi, kaambia mwanamume anapewa mbili kwa sababu mwanamume ndo msimamizi, na sio mbili kwamba yeye anapendelewa. Bibi anaondoka, mwanamke anakuwa mlezi chini ya kaka yake, na yule kaka ndo masuli wa yule. Ndio maana Mwenyezi Mungu amemkalifisha kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisa, na hata zile mbili anazopewa Ni kwa sababu pia bado hawa wote wako chini yake na anatakiwa kuwalea. Yule akienda akirudi atakula mali yake, atakula fungu lake, atakuja kwa kaka yake atamwambia nimeishiwa na kitu, kaka anakalifishwa. Kwa hiyo kaka asiposimamia mambo aliyosimamishiwa na Mwenyezi Mungu nayo mkosa yeye, lakini Qur'ani imepanga mipango katika hali njema kabisa. Ikhwatal iman, Qur'ani inasema ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaun min nisa, wala wasiwatukane, wasiwafanyie, wasijione wanawake fulani mbele ya wanawake wengine kwamba wao ni bora kuliko wenzao. Tabia hizi haziko kwa wanawake tu, ziko kwa wanaume na ziko kwa wanawake. Bali masala makubwa leo, wanawake wamekuwa mpaka Qur'ani, aya za Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu wanayadharau kwa sababu tu Mungu katoa sheria ambazo ndani yake wanaona wao hawajapendelewa, wanaona wao wamenyanyaswa. Na huu ni msiba mkubwa. Mwanamke kama atagombana na mumewe, kama atakhtalifiana naye rai mumewe, ni kitu cha kawaida, lakini asifike hadi mpaka kusema huyu Mungu hasa sisi anatuonea, anatuonea kweli kweli huyu Mungu, basi yeye kila kitu anakupeni nyie tu, anakufanyia nyie. Allahu Hakim, ismu min asma'illah, Hakim. Mwenyezi Mungu ni Hakim, wal Hakim huwa alladhi yada'u al-ashya'a fi mawaziniha. Hakim ni yule mwenye kuweka jambo mahala pake. Lakini zikisomwa baadhi ya aya za Qur'ani wanawake wanatizamana. Hasa ile aya inasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Aya yenu hiyo wanaume, Mungu anakupendeleeni hapo hapo, sisi Mungu anatuonea. Ukifika hadi hiyo kusema Mungu anakuonea, umetoka katika Uislamu bila mwenyewe kujifahamu. Mungu kakosea, ina maana ndio wivu huo ufike mpaka useme Mungu ananionea. La haula wala quwwata illa billah. Argue na mumeo itakavyokuwa, lakini isifike hadi hiyo. Talifianeni kama unataka kukhtalifiana naye rai, lakini isifike hadi mpaka kufanya maskhara, mpaka na maneno ya Mungu, mpaka kuyakejeli, mpaka aya za Mungu ukawa unaziona kwamba hazina maana. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna khairan minhun. Mwisho anasema wala talmizu anfusakum, wala musitiane aibu, musiumbuane. Kuumbuana ni kuumbuana kwa maneno, kwa vitendo, kwa sifa. Mtizame fulani alivyokaa, mtizame fulani, kuumbuana, kutukanana, tizama sura yake alivyokaa. Hii ni tabia moja katika tabia tulizokatazwa katika Qur'an. Atapita sasa hivi, atapita, mtizame, angalia mtumbo wake alivyokaa, kama si mtenke amekaa, unamuumbua. Na hii inatokea mara nyingine hata wazee, kaja fulani kuposa, hata hanioi yule, hanioi, mtizame masikio yake alivyokaa kama ya tembo, mtizame kichwa chake, mtizame hivi, mtizame. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, wala msipeane majina mabaya, msipeane majina machafu, majina yasiyokuwa na, usimpe mwenzako jina baya, msiumbuane. Hata ile kuiga, kumwiga mtu kwa kufanya maskhara pia inachukuliwa ni moja katika kufanyiana dharau. Wewe ukamwiga mtu anavyozungumza, ukamwiga mtu anavyokwenda, ukamwiga mtu maumbile yake alivyo. Qur'ani imechunga haya yote ili mtu asipate ile sifa ya ijabu bin nafs, kujiona yeye, kwa sababu asingemwiga fulani wala asingemuumbua fulani kwa sababu anajiona yeye amekamilika. Asingemsema fulani kwa sababu anajiona yeye perfect kabisa, kaumbwa mzuri, kaletwa hapa duniani tofauti na wengine. Mtume SAW salam anasema man qala halaka nnasu, mtu yoyote atakayesema watu wamepotea, fahuwa ahlakuhum, ajue kwamba yeye ndo amepotea zaidi kuliko hawa watu. Hadithi hii maana yake nini? Ndo hakuna ruksa kusema watu wamepotea, la, mwenye kusema neno hili ijaban binafsihi, kwa kiburi na kujiona yeye. Kuna watu sema kwamba watu wote wamepotea, wewe tu ndo uko katika mstari. Kwa kusema maneno haya kwa kujitukuza, watu wamepotea.
Kila siku tunasema tu watu wamepotea kweli, lakini ukisema neno hili kwa njia ya kiburi na kujiona, basi ujue wewe ndio umepotea zaidi kuliko hao watu. Mtume anasema